Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kwa kipindi cha mwezi Septemba 2024 limewashikilia watuhumiwa 321 kwa tuhuma ya kujihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu yakiwemo yale ya ukatili wa kijinsia, uvunjaji, wizi, mauaji, utapeli kwa njia za mtandao, dawa za kulevya, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani ambazo nyingine zimekuwa zikisababisha vifo. Ambapo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 katika mtaa wa Nselewa na Izira kata ya Mlowo wilaya yetu ya Mbozi, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Tumaini Jackson Urio mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Nselewa Mbozi, Daniel Mashaka mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa Mabadaga Mbeya, wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo waliziiba katika eneo la Mlowo hapa katika wilaya yetu ya Mbozi. Vifaa hivyo ni pamoja na makufuli 28, bisibisi 3, testa za kutestia umeme 5, tape measure 2, kipaza sauti kimoja, kufuli la baiskeli moja ambayo tutaviona hapo baadaye, prize moja, headlight moja, bawaba 3, monitor za kompyuta aina ya logo rangi nyeusi moja, keyboard na mouse yake na CPU aina ya Dell moja, subwoofer aina ya Sunda 2, aboda redio 2, jiko la gesi aina ya Hometech na mitungi ya gesi yake 4 midogo na vifaa mbalimbali vya kuvunjia ikiwemo panga, visu pamoja na nyundo. Na vitu hivyo baadhi vimeweza kutambuliwa na watu ambao waliibiwa maeneo ya Mlowo kwenye maduka. Aidha, watuhumiwa hao katika upelelezi wetu tumegundua wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya uvunjaji katika mji wa Mlowo na Vwawa. Na kwa sasa watuhumiwa pamoja na baadhi ya vitu vipo kituo cha polisi kama ambavyo mnaviona hapa, na pindi upelelezi utakapokamilika basi watafikishwa mahakamani. Lakini pia tarehe 28 mwezi huo wa 9, jeshi la polisi mkoa wa Songwe kupitia taarifa zetu za kiintelijensia tuliweza kumkamata mwanaume mmoja huko wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya kwa kosa la wizi wa pikipiki. Mtu huyu anaitwa Aman Mohamed Zunje mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Mlowo akiwa na pikipiki yenye namba za usajili namba MC 467 DVJ aina ya Kington yenye rangi nyekundu ambayo aliiba huko kitongoji cha Lwati wilaya yetu ya Mbozi kwa lengo la kutaka kuisafirisha na kuivusha nchi ya jirani ya Malawi kwa kupitia wilaya ya Kyela. Aidha, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani punde tu upelelezi wake utakapokuwa umekamilika. Lakini pia katika upande wa mahakama tumeweza pia kupata mafanikio kwa mwezi wa 9 kwa baadhi ya kesi kumalizika na watuhumiwa kupatikana na hatia na kufungwa vifungo mbalimbali kama ambavyo tutaeleza hapa chini. Katika kipindi tajwa tumeendelea kupata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa makosa mbalimbali kuhukumiwa, ambapo jumla watuhumiwa 7 wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa makosa ya kubaka. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kulawiti, na mtuhumiwa mmoja amekuwa kifungo cha miaka 8 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu kama ifuatavyo. Watuhumiwa Rashidi Raymond Paulo maarufu kama Mnyaturu mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa Saza wilaya ya Songwe, na Bonifat Hamad Saus mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Vwawa walifikishwa mahakamani kwa kosa la kulawiti, kesi namba 17681 ya mwaka huu na kesi namba 21080 ya mwaka huu 2024 na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu katika mahakama ya wilaya ya Mbozi na Songwe kila mmoja. Watuhumiwa 7 niliowataja hapo juu walifikishwa mahakamani kwa kosa la kubaka, wanne wakazi wa Mkwajuni wilaya ya Songwe na watatu wakazi wa Vwawa wilaya ya Mlowo, Mlowo wilaya ya Mbozi, ambao ni Edward James Makanta maarufu kama Mganga Makanta mwenye umri wa miaka 38, Philemon Enoch Kaminyoge mwenye umri wa miaka 29, William Hamisi Mbeyu mwenye umri wa miaka 24, Winile Kwembe Pensulo mwenye umri wa miaka 36, Tubuke Afyukile Mwafongo huyu ana umri wa miaka 27, lakini yuko Martin William Zambo mwenye umri wa miaka 43, pamoja na Bahati Laki Sichalwa, huyu ana umri wa miaka 35. Wamehukumiwa miaka 30 jela kila mmoja katika tarehe tofauti kwenye mwezi huo wa 9 ambao nimeutaja, katika mahakama ya wilaya ya Songwe. Watuhumiwa Salmu Juma Hussein mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Iseche wilaya ya Songwe, alifikishwa mahakamani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu, kesi namba 25943 ya mwaka huu, na kuhukumiwa miaka 8 jela tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 katika mahakama ya wilaya ya Songwe. Aidha, katika mwendelezo wa misako mbalimbali wilaya ya Mbozi dhidi ya dawa za kulevya na pombe za moshi, pombe haramu aina ya moshi maarufu kama gongo, watuhumiwa wa 22 wamekamatwa wakiwa na jumla ya lita 58 za pombe ya moshi aina ya gongo. Baadhi ya watuhumiwa wameshafikishwa mahakamani na kesi zinaendelea kule, na hizi ambazo hazijafikishwa basi watafikishwa mahakamani punde tutakapotumia kumaliza upelelezi baada ya vielezo kufanyiwa uchunguzi na wataalamu wengine. Lakini pia wakati huo huo jeshi letu mkoa wa Songwe linamshikilia watuhumiwa 32 kwa makosa ya kupatikana dawa za kulevya aina ya bangi. Jumla ya kilo 9 na gramu 827 zimekamatwa katika wilaya ya Momba. Pia watuhumiwa 55 wamekamatwa kwa makosa ya uvunjaji na upelelezi wa baadhi ya kesi umekamilika. Tunaandaa mafaili kwenda kwa mwanasheria na baadaye wataweza kufikishwa mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Lakini pia jeshi letu katika mkoa huu wa Songwe tunaendelea kutoa elimu mbalimbali katika jamii kwa kuwafikia makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashule, nyumba za ibada, kupitia dawati la watoto na jinsia, lakini pia kikosi cha usalama barabarani na dawati la habari. Elimu hiyo imetolewa kupitia vyombo vya habari kama tunavyofanya sasa na polisi kata katika mkoa wa Songwe. Elimu hiyo imewajengea uelewa wananchi na kuifanya jamii kuchukia madhara ya imani za kishirikina, ulevi uliokithiri, wivu wa kimapenzi, hasira zilizopitiliza, ukatili wa kijinsia. Kumekuwa na visasi, tunatoa elimu hiyo, migogoro ya ardhi hasa katika wilaya yetu ya Songwe, wahamiaji haramu, ili wananchi waweze kutoa taarifa wanapoona watu ambao hawafahamu katika maeneo yao, lakini pia usafirishaji haramu wa binadamu na kupelekea kutoa taarifa za matendo yote maovu baada ya elimu hivyo kuwa karibu na jeshi na hatimaye kuto.